Maonyesho ya kilimo ya mwaka huu ya Mombasa ambayo yamevutia waonyeshaji bidhaa zaidi ya 200 kutoka humu nchini na pia nchi za kigeni yataanza rasmi tarehe 3 hadi tarehe 7 mwezi wa Septemba mwaka huu, ambapo kuna mengi hapa. Ukija hapa utawaona wale ambao wanashughulikia uchumi wa baharini, wako na kibanda chao. Utaona wakulima wengi wanakuja hapa. Hujambo?
Salama, sijui wewe.
Nasikia unaitwa mkulima bingwa.
Ndio.
Haya, niambie umetoka wapi na hapa umekuja kuonyesha nini na nini?
Nimetoka Mariakani na hapa nimekuja kuonyesha hizi ng'ombe aina ya Sahiwal.
Aina ya?
Sahiwal.
Okay. Una wangapi hawa?
Hapa niko na ng'ombe watano.
Na wote ni wa zero grazing?
Sio wa zero grazing. Kule huwa tunazunguka kutafuta chakula lakini hatutumii zero grazing.
Na hapa sasa watazoea vipi hiyo kutozunguka?
Hapa watazoea, maana kule tulipokuwa tunawatreni ndio tulikuwa tunawachukulia kama hii zero grazing.
Na matarajio yako ni nini hasa kwenye maonyesho haya ya mwaka huu?
Matarajio yangu ni tupate ushindi.
Mnashindana na kina nani? Wengi ni wengi au mnashindana na?
Hawa wakulima ambao wamekuja kama mimi, nataka kushindana nao na nione nimekuwa mshindi.
Hao wametoka kaunti zingine zingine.
Zingine zingine ndio.
Na hapa vinzeko. Hawa jamaa wanakula kweli kweli na wako hapa na mkulima bora. Njoo bana. Njoo tu.
Huku ni kwema kabisa, tunashukuru kwa sababu maandalizi ni mazuri. Sisi wenyewe tumetoka mlimani na tunashughulika katika hali ya kuwafunza wakulima. Chumvi yetu inaitwa BioPlus, inasaidia kuongeza maziwa na ng'ombe kutafuta ndume. Asanteni.
Umetoka mlima upi?
Tumetoka mlima Kenya. Asante.
Haya basi ndio hivyo. Manake hawa ni wale ambao wanaleta chumvi ile ambayo ni bora zaidi kwa ng'ombe. Ili ukitaka maziwa mengi awe mengi, si kumkamua tu hiyo ng'ombe bali umpe na kitu ambacho kitaleta hayo maziwa mengi. Kutakuwa na mambo mengi kabisa. Maafisa wa usalama wamejiandaa vilivyo mpaka lile gwaride la rais atakalokanyaga, wanafanya mazoezi ya kuliweka tayari kabisa. Maafisa wa polisi pia na bendi yao.
Lolani Kalu. Karibu sana.
Salama sana. Vipi sema hali?
Karibu zaidi.
Anaitwa Lolani Kalu.
Babu.
Haya basi ndio hivyo tunaendelea. Njoo nami nikuonyeshe mengi ambayo yanafanyika hapa katika maonyesho ya kilimo ya Mombasa mwaka huu. Njoo nami. Maonyesho haya yamevutia watu wengi kabisa kutoka kaunti mbalimbali za humu nchini, hususan hapa Pwani na zinginezo. Nimekutana na wazee kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao wanatumia sanaa kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ya kibinadamu. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Willy Mchina.
Kutoka wapi?
Kutoka Taita Taveta. Pahali paitwapo Mwatate.
Pale kuna Mwasindika.
Kwa Mwasindika huko pale. Lakini mimi nilifanya kujifunza Mwasindika kwa sababu mimi ni mtu kuhamia pale. Lakini huko sasa ndiko nyumbani.
Sasa na wewe mama unaitwa nani?
Mimi naitwa Agnes Mwikali.
Na umetoka wapi wewe?
Nimetoka Taita Taveta Mwatate.
Sasa Mwikali na Taita ni si vitu viwili tofauti. Si Mwikali ni Mkamba?
Unajua mwanamke anaweza kuitwa kwenda Amerika akawa mwenyeji. Sasa mimi ni mke wa mzee mmoja anaitwa Vitalis Mwachia.
Oh. Sasa hapa mmekuja kufanya nini hapa?
Tumekuja kuonyesha vile ambavyo tunafanya sanaa zetu, vile ambavyo tunasuluhisha matatizo ya binadamu kwa kirahisi. Na vile ambavyo kwanza upande wangu vile naweza kumweka huyu binadamu ambaye ni main character katika maisha.
Tamthilia ya maisha.
Tuseme juu ya climate change yategemea huyo binadamu. Kama ni kujitosheleza kwa chakula ni huyo binadamu. Kwa hivyo huyo binadamu akiwa hana afya, huyo binadamu hakuna kitu kitakachoendelea.
Sasa afya na nono na sigara hizi mzee, sigara.
Ndio hivyo, hino sigara ndio huwa naita the magic touch treatment.
Hebu niambie nini afonye?
Wakati mwingine ukija kwa kliniki yangu unaona imetajwa kama herbal thermotherapy. Ni utumie dawa iliyoko hapa ipitie kwa joto, iingie kwa mwili wako. Kama ni maumivu, kama ulikuwa na mbuzi wako enda kumfunga, unakimbia unamfunga saa hiyo hiyo. Hii sio kama kumeza aspirin. Sio kama kumeza sijui suta capsule sijui nini.
Kama una ile kazi ya wazee usiku.
Ah bwana, hiyo tena sitaki kuisema sana. Sitaki wamama waanze, sitaki wamama waanze kutoroka manyumbani.
Shabab manake mujarab. Sasa hapa kuna dawa sana.
Ya kufanyia mpaka wewe mwenyewe unarudi kijana. Hino hapa kabisa kabisa.
Ni uivute sasa.
Hapana. Hino kama ni magoti yako ya umma, tunachukua kuna sehemu fulani kwa hilo goti. Sasa tuseme analipasha tu moto kwa mbali, lakini hata nitaka kidole changu hapo na kuweka huo moto inchi 1 kutoka kwa mwili.
Unalichoma.
Usikize sasa kama utaingia.
Nasikia unaingia kama sindano.
Huo moto unapenya kama sindano. Ukishapenya hivyo, sasa hata kama ni arthritis utaenda kulima kwanza ndio uje useme nilikuwa naumwa.
Inapona. Mama wewe.
Na ukiendelea hivyo unapona. Itakuwa ya kama mwezi mmoja miezi miwili, wewe ushasahau arthritis.
Mama na wewe hiki kikundi chenu hiki naona kuna picha, kuna sijui nini hizi, na unafanya nini wewe?
Mimi huwa natengeneza vitu vinaitwa kwa Kitaita vidasi na kwa Kikamba ni siondo. Huwa natengeneza na makonge, alafu narembesha na hizi makaratasi ya ribbon. Ninatengeneza vikapu kama vile unaona pale.
Ndio.
Uteo siko pale ninatengeneza. Kuna vyondo vingine natengeneza vya maajabu sana ya utaiona kesho ukija. Viko pale pale kwa magunia. Na kuna vitu kama njele, unajua vishere vile vya wani kabila gani?
Ngiriama.
Kishere ni nini kwenu?
Kisha
Kuna kitoma na kuna
Ndua.
Calabash.
Ndua.
Dua.
Ndua.
Basi niko na dua za miti. Zimechongwa na miti vizuri, niko na miko ile ya kuchonga, niko na ile luko tunaita Kitaita luko, ile ya kutoa ya kupika mboga na vitu vingine.
Luko. Vitakuwa hapa, ndio kibanda chenu hapa.
Vitakuwa hapa, vitakuwa hapa.
Watu watakuja waone hiyo.
Kuanzia kesho itakuwa hapa, maana kesho tutajipanga kabisa, Mungu akitupa siku.
Mko wangapi nyinyi?
Tuko wengi, mmoja wetu ndiye huyu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Gitonga, kwa majina ya kazi najiita Gagoa Comedian and Engineering.
Unafanya comedy pia?
Nafanya comedy, mimi ni puppeteer, hata nitakuwa kwa kiwanja kutoka Wednesday.
Una zile vinyago
Vile vinyago ya puppetry. Kwa hivyo Wednesday watu wote wakuje pale, Wednesday, Thursday.
Unaimba navyo? Unaimba wimbo gani?
Naiba naso. Naibaga wimbo zote.
Kama ipi gani?
Yani hiyo ni kudance.
Yako ni yule wanadansi
Hiyo ni dance. Sasa mimi si mwimbaji, mimi ni dancer.
Unawaweka wanakuwa na ile sijui nini
Hiyo ile tunaweka ile madiaba kubwa hivyo hivyo hivyo.
Tena mimi ndio nafanyaga ile kazi ya engineering, natengenezaga mikokoteni, vitu kama ile, na mtu akiingia kwa YouTube utakuta mimi ninaitagwa Goa Comedian and Engineering. Kuingia Goa Comedian and Engineering.
Yeah, YouTube unaitwa
Goa ina spell Ngwa.
Ngoa.
Goa.
Ngoa.
Ukiingia kwa YouTube, kwa TikTok utanikuta.
Huyu mzee amesema ana dawa, ameshakutibu wewe?
Ameshanitibu.
Haya.
Mimi nakueleza mtu yeyote asibaki na maumivu yake Mombasa. Anipate papa hapa, tunafanyia papa hapa, akienda zake aniachie tu pesa zake kidogo.
Utaichoma hiyo.
Tena mashini ya kunoa kisu, mtu ule anajua nataka kunolewa kisu na usaga hizo vitu ya kunoa, mashini ile inaitagwa manual machines. Mimi natengenezaga, I am a innovator. Ukitaka kunipata niko Voi, namba ya simu ni 0720996559. Ukipiga hiyo simu utakuta kila kitu mimi natengenezaga. Asante.
Basi ndio hivyo basi. Manake hapa ndio mambo yote hapa. Wao wazee wana sanaa za kusaidia binadamu kama wanavyosema wenyewe. Tutakuwa nao hapa kwenye maonyesho haya ya Mombasa. Si ndio mama? Haya.
Tuko
Unaambia nini watu?
watu nawaambia hao watoto wetu tumewazaa sisi wameshindwa na kufuata mambo ya kitamaduni. Hawajui kusokota vyo kamba na mguu atengeneze kiondo, hawajui ile migomba inatengenezwa kamba, inatengenezwa kikapu na machangacha inatengenezwa, hawana hayo.
Hawajui.
Sasa tunaomba kama kule mashuleni wanaweza kuregesha hiyo mambo CBC, CBCE ili watoto wajue mambo ya zamani,
CBC, CBE. Kabisa. Haya.
na wakiwa na hiyo hata watakuwa na nidhamu.
Ndio hivyo basi, mkoko umealika maua na kila kitu utakipata hapa, hata maserega kocha. Yaani wako watu wako tayari hapa, hutoshi wewe. Manake show kubwa hii. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.